إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اعلموا عباد الله أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani, sala na salamu mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, awali yoyote naitumia fursa hii adhim kuwahusia nyinyi ndugu zangu katika imani, nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani na tupo mwanzoni tu mwa mwezi wa Ramadhani. Sote tunafahamu kuwa Ramadhan inatujenga na kutupeleka katika takwa. Hilo Allah analithibitisha mwenyewe kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa enyi ambao mloamini, hakika kumefaradhishwa kwenu funga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yetu. Lengo la'allakum tattaqun, ili mufikie katika daraja ya uchamungu. Sasa leo mimi unwani imeweka kama ifuatavyo: kaifa nasilu ila manzilati taqwa. Hiyo taqwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatulea nayo ili tufike huko. Sasa kwa pamoja tushee, tutafika vipi? Ndiyo nikatengeneza sualun, kaifa nasilu ila manzilati taqwa, vipi tutafika katika daraja ya uchamungu. Kwa hiyo Muislamu, na kuomba kwa hizi dakika kadhaa uniazime masikio yako vizuri, ili sote tukitoka hapa tujue hiyo taqwa, la'allakum tattaqun, tutafika vipi huko katika taqwa. Hunaka jumlatu umurin tu'inu sahibaha ala alwusuli ila taqwa. Kuna jumla ya mambo. Mambo haya ni msaada kwa yule anayotaka kufika katika daraja taqwa. Kuna mambo yatakusaidia au yatatusaidia tufike katika la'allakum tattaqun. Nas'alu Allah azza wa jal, sote kwa pamoja tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala An yaj'alana min ahliha, atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu wa taqwa. Wa min hadhihi al-umur, na miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia wewe Muislamu na mimi mzungumzaji ufike katika daraja taqwa, la kwanza al-ilmu, elimu. Elimu hatuwezi kuiruka Waislamu. Leo serikali yetu imeandaa mambo mengi watu wafikie kwenye elimu, wakaona kwa wao, ili mtu at least awe ana utambuzi wa mambo basi afikie form 4. Hiyo ni dunia imeona hivyo, imemwandaa mwananchi wake angalau awe na utambuzi na awe msaada, asiwe mzigo katika nchi, afikie form 4. Sasa fama balu jambo zito la takwa utalipata bila elimu? Hasha wakalla. Yaqulu Ibn Hajar Al-Haythami, anasema Ibn Hajar Al-Haythami, mwana wa chuoni huyo, anasema wa haqiqatuha at-taqwa, na uhakika wa hiyo taqwa mutawaqifatun ala al-ilmi, imesimamia katika elimu. Idhil jahil, mjinga, la ya'lamu kaifa yattaqi, mjinga hawezi kujua vipi atamcha Allah subhana, la min janibi al-amri wala min janibi an-nahyi, sio katika engo ya amri. Vipi atafanya jambo ambalo ameamrishwa bila elimu, na wala min janibi nahi, na wala sio katika engo ya makatazo. Vipi atakatazika na jambo elimu hana? Kwa hiyo mjinga ni mambudha, mjinga ni mtu ambaye hapendwi na jamii yoyote ile. Wabihadha, akasema mwanachuoni huyo, kwa hili tadhharu fadilatul ilmi, hapa ndipo inadhihiri fadhila ya elimu. Watumayizuhu, elimu inalipambanua jambo an sairi libadat wal ahwal wal maqamat. Na tukisema elimu, usende mbali Muislamu ukasema labda na mimi nataka niingie darasani nianze sasa kusoma, kama sina ibtidai nianze kusoma ibtidai msingi, nije mido, nije high school sijui, nije secondary sijui, nifike chuo kikuu, kama ikiwezekana na mimi nipate scholarship, nende zangu Masri, nende zangu Saudi Arabia, nende kadha. Usifike huko, ni jambo dogo sana. Elimu ambayo inayokusudiwa ni ile inayotambua jambo husika unalolifanya. Mathalan leo tuko katika saumu. Je, Muislamu unajua ahkamu siyam? Mambo gani yanayobatilisha saumu? Na jambo gani ukilifanya saumu yako itakuwa alia, itakuwa ya juu, itakuwa na thamani, itakuwa na thamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka kuingia katika biashara, je, una elimu ya biashara? Je, biashara gani ni halali kwako kuifanya katika Uislamu na biashara gani ni haramu kwako hutakiwi kuifanya? Sio hivyo tu, unasimama kuswali Allahu Akbar, una elimu ya sala? Unajua shurutu sala, unajua arkanu sala, unajua jambo gani nikilifanya sala yangu imebatilika au sala yangu haijabatilika? Hii ndio elimu ambayo inayokusudiwa. Sio na wewe uanze sasa kutafuta scholarship uende huko ulipokwenda wengine huko, acha huko. Lakini tunakusudia kile jambo lile ambalo husika unaolifanya una elimu nalo. Mathalan, unataka kuoa mke zaidi ya mmoja. Je, una elimu juu ya kuishi na wale wake zaidi ya mmoja? Una elimu hiyo?
Au unaoa tu na wewe labda unasikia tu mathna mathna thulatha rubaa, nawe ukaingia una elimu, matokeo yake ukazua tafurani kubwa, tatizo, ukaleta gogoro kubwa, ukajiona unafanya haki, kumbe unafanya dhulma. Ya subhanallah. Kwa hiyo elimu hiyo ndiyo inayokusudiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi muttafaqun alayhi, man yuridillahu bihi khairan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Allah yoyote yule Allah anamtakia kheri, ufike katika lile lengo ambalo Allah analitaka, basi la kwanza mtu huyo Allah umpa elimu, yufaqihu fi ddin, umpa elimu ya dini, hamwachi hivi hivi tu, anapewa elimu ili awe sahihi katika matendo yake. Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullah anasema wa aslu taqwa, asli ya hii taqwa, an ya'lama al-abdu ma yuttaqa thumma yattaqi. Anasema Ibn Rajab, anasema aslu ya taqwa an ya'lama al-abdu, anatakiwa awe na utambuzi mja, ajue mja ma yuttaqa, mambo gani anayotakiwa kuwa nayo katika takwa, ya kujikinga nayo au ya kuwa nayo. Thumma yattaqi, kisha anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tuulizane sote, tumeingia katika Ramadhan al-Mubarak au Ramadhan Karim kama mnavyoisema. Je, wewe Muislamu una elimu juu ya hilo unaolifanya hivi sasa? Na kama huna jambo hilo, unatakiwa ufanye vipi ili ulipate jambo hilo? Kwa hiyo zinduka Muislamu. Unaweza ukafika mbele ya Allah ukawa hauna lolote uliolifanya, ukawa katika wale ambao wanadhania kuwa wanafanya, miaka nenda, wapo katika funga za mazoea tu, lakini wanafika mbele ya Allah subhana hawana lolote. Hawa ndio waliopata hasara. Kwa hiyo member kazi yake tukumbushane katika hayo kabla bado hatujafika mbali. Hilo jambo la kwanza. Alilmu ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo litakusaidia wewe na mimi mzungumzaji ili tufike katika daraja ya taqwa, la'allakum tattaqun, iltizamu alfaraid waliktharu min an-nawafil. Lazima tulazimiane na vitu ambavyo Allah ametulazimisha navyo. As-sala, Allah ametufaradhisha kuswali. Sio Ramadhani imeingia wewe Muislamu ukakumbuka kanzu yako, ukakumbuka kofia yako, ukakumbuka tasbihi yako. Baada ya Ramadhan msikiti unauambia maa salama, tutaonana mwakani kama Allah atakupa uhai katika. La, lazima naltazim alfaraid, mambo yaliyofaradhishwa kwetu lazima tulazimiane nayo ili tufike katika daraja ya takwa, na hasa swala Waislamu. Mtume kaieleza swala katika maeneo tofauti kwa mkazo kabisa. Aliwahi kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, natamani kukimiwe hapa na mtu mwingine na kusalishwe na mtu mwingine, alafu mimi nitoke na kundi la watu limebeba kuni nikachome nyumba ambazo watu hawajahudhuria sala. Mtume alitamani hilo, akachome nyumba za watu ambao hawahudhurii sala. Hayya ala sala, wao wanaendelea kuuza na kununua. Hayya ala sala, wanaendelea na ufundi. Hayya ala sala, wapo makazini. Mtume alitamani akawachomee nyumba zao hao. Allah anasema katika Quran, katika suratul Baqara, Allah anasema ya ayuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah anasema enyi watu, ya ayuhan nasu, enyi watu. Hapa kuzungumza na Waislamu, Kazungumza na watu bimaana, wala hakuzungumza na waumini, kazungumza na jumla ya watu. Kila mtu ambaye mwenye sifa ya utu anaingia katika hii nidaa. Ya ayuha nasu, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amewaumba nyinyi, walladhina min qablikum, na amewaumba wale waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili mfikie katika daraja ya uchamungu. Bila ya ibada, ndugu zanguni, hatuwezi vipi utakuwa mcha Mungu wewe sio mutaabid? Uabudu. Hauji kujidhalilisha hapa, manake ibada ni kujidhalilisha, manake mbele ya muumba wako unaweka paji lako chini kujiona wewe na sio kujiona, bali wewe ni dhalili mbele ya muumba wako. Na Allah huwa anafurahi sana anapomuona mja wake iko dhalili, anamuomba yeye. Allah hakasiriki kuombwa, tofauti na sisi wanadamu. Ukimuomba mtu sana sana, kila wakati ukimuona, nipe 10,000, nipe 20,000, hali yangu mbaya nyumbani hivi na hivi, anachukia, na pengine akikuona mbali anaweza kuna njia nyingine anaweza akaingia akapita, wewe akakuacha na mambo yako. Lakini sio Allah. Allah hupenda kuombwa, penda kuombwa. Sasa utamuomba Allah vipi? Njoo muombe katika sala. Kwa hiyo faja'ala lilibada, Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ibada hadafan, ndiyo lengo, yantahi ilaihi alabdu, ndiyo lengo anakomea nalo mja, wa huwa taqwa Allah, nayo ni taqwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam al-Qurtubi alayhi rahimahullah, alayhi rahmatullah, anasema wal ibadatu huna, na ibada hapa Allah aliposema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, katika ibara hii anasema ibaratu an tauhidin, maana yake ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na ikhlas ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe mshirikina, wa iltizami sharai dini, na kushikamana na sheria za dini yake. Hiyo ndio ibada inakusudiwa, sio ibada iliyoingiliwa na shirki vya kinyamkela. Unakuja kusimama mbele ya Allah hapa, alafu unalihirizi kwenye kiuno chako. Unakuja kusimama mbele ya Allah hapa, alafu una kibanda umekijenga nyuma ya upenuni huko ya nyumba yako huko, kuna kibanda unakwenda, kuna watu mizimu, unasema umerithishwa mizimu, babu yako kakurithisha mizimu. Kwa hiyo unakwenda kwenye mizimu huko nyuma huko kuna mti mkubwa huko, au kibanda vinyamkela, umeenda unaomba omba. Hasha wakalla, hiyo sio ibada. Ibada hiyo ni khalis lillah azza wa jalla. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu ambalo litanisaidia mimi na litakusaidia wewe unaonisikiliza kufika katika daraja ya taqwa, la'allakum tattaqun, qira'atul Qur'ani bitadabbur, kuisoma Qur'ani kwa mazingatio. Sio tunamchukua tu mtu pale ana saut alafu nataladhadhu bisaut, tukitoka pale Qur'ani imekueleza nini, huna unaojua. Tunaambiwa kuwa tutaingia motoni wote, wewe unashangilia. Ma tadabbarta alquran, haujaizingatia hii Qur'an. Qira'atul Qur'an, ndugu zangu katika imani, min a'zami alibadat, miongoni mwa ibada kubwa. Atharan fil qalbi, inampa mtu athari ndani ya moyo wake. Wa zakatan linnafs, na Qur'ani ndio itaitakasa nafsi. Waqad ja'ala Allahu ta'ala taqwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya taqwa min thimari tadabburi alquran wal amal bihi, miongoni mwa matunda ya kuisoma Qur'ani kwa mazingatio na kuifanyia kazi. Lazima tuisome Qur'ani bitadabbur, sio unakamata tu mashafu unasoma tu majaka prr, la tatadabbar. Sasa mimi najiuliza siku zote, wewe Muislamu utatadabbar vipi Qur'an na Qur'ani hujui hata maana? Katika durusu za tafsiri wewe umekimbia, utaki kutenga muda kuja kusikia muumba wako anasema nini. Wewe uko tayari kutenga muda katika mambo yako unayoona wewe na thamani. Kuna watu tayari leo wanaweza kutenga muda kwenda kuangalia Simba na Yanga.
Isimkose. Anaweza akatoka mjini akasema leo nataka niuangalie huu mpira nyumbani kwangu, na kweli anatoka mjini anawahi nyumbani kwake kuja kuangalia mpira. Lakini kuja kumsikiliza Mola wako anasema nini katika tafsiri ya Qur'an, hutaki kutenga muda. Ya subhanallah. Mimi siku zote huwa nikiisikia pepo nasema wallahi, pepo hii tutaiingia kweli? Hii pepo hii tutaiingia? Na hasa nikisikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ala inna sil'ata Allahi ghaliyan, tambueni nyinyi, zindukeni nyinyi, hakika bidhaa ya Allah ni ghali. Akaeleza katika hiyo hadithi ndefu akasema ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Allah ni pepo. Pepo ni ghali ndugu zangu ni kuipata. Tusifikirie lazima Muislamu upate wakati tatafakar, hivi hii pepo mimi nitaingia vipi? Ya subhanallah. Kila mtu, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua hapa yuko vipi na muumba wake, kila mtu anajijua. Tusidanganyane ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah anasema katika suratul Baqara, Allah anasema wakadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wasarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaqun au yuhdithu lahum dhikra. Ya subhanallah. Sikilizeni Qur'ani ndugu zangu. Allah anasema wakadhalika anzalnahu, na ndivyo hivyo tumeiteremsha hii Qur'an arabiyan, tumeiteremsha kwa lugha ya Kiarabu. Wasarrafna fihi, na tukatawanya na tukapambanua ndani ya Qur'an min alwa'id, kuna makemeo ndani ya Qur'an. Unajua Muislamu kama ndani ya Qur'an kuna makemeo makali, Allah anatukemea, Allah ameweka wazi. La'allahum yattaqun, lengo ili mfikie katika daraja ya uchamungu. Ukiona waid, makemeo ya mtu fulani, adhabu yake kadhaa, wewe unaingia hofu na Allah subhana, unayafanya yale ambayo Allah anayotaka. Au yuhdithu lahum dhikra, au kuzuke ukumbuko ndani ya nafsi. Qatada katika kuifasiri aya hii katika kipande hichi, au yuhdithu lahum dhikra, akasema hadharan wa wara'an, wawe na tahadhari na wawe na uchamungu. Ukiona waid utakuwa na uchamungu na utakuwa na hadhari na Allah subhanahu, utasema hili Allah kafanyaje, hili Allah kanikataza, utakatakazika. Kama hauna ndugu zangu, kama hujui Qur'an, hujikumbushi, hujui kimesemwa nini, vipi utamcha Allah subhanahu wa ta'ala? Utajidanganya. Hilo jambo la tatu. Jambo la nne, kukamilisha hutuba hii ya kwanza, ad-du'a, dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tusiache, kwani laqad kana sayyidul mursalin wa imamul muttaqin, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana wa mijumbe na imam wa wacha Mungu. Mtume ndio imamu wa wacha Mungu. Yasalu Allah azza wa jalla, ilikuwa anamuomba Allah subhana an yarzuqahu taqwa, amruzuku taqwa. Hivi mtume ana haja gani? Mtume ambaye tayari tangazo la Allah lishatoka kuwa amesamehewa makosa yake. Mtume kasamehewa makosa yake yale yaliyopita na yale yajayo. Mtume tayari ana haja tena. Ningelikuwa mimi na wewe tunatembea kwa juu, tayari tumesamehewa makosa. Ya subhanallah. Lakini mtume anamuomba Allah, alikuwa shida gani? Anatufundisha sisi usibweteke. Ndipo ayarzuqahu taqwa. Faqad rawa al-Imam Muslim, Imam Muslim ameipokea hadith an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, Allah muiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, mtume alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Hii ndio dua ya mtume akiwa akisema. Unamuomba wewe Allah hivyo.
Anasema Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka alhuda, na kuomba uongofu. Ya Allah, nipe uongofu. Watuqa walafafa, nipe ucha Mungu. Walghina, nipe kujitosheleza, nisiwe na tamaa. Nikimwona mtu kaoa mke mzuri natamani kwenda kumshawishi amwache ili nimuoe. Ghina, ghina sio kuwa na vitu Muislamu. Ghina usisikie labda kuwa na gari nyingi, kuwa na majumba, mashamba, eti ndio tunasema huyu ni ghani. Ghina, ghina nafs, ghina ni utajiri wa nafsi. Ghina. Usimuhusudu mwenzio eti kapata gari mzuri na muhusudu, igongwe ile, anatulingishia lingishia hapa. La, kuwa na ghina, kuwa na kutosheka na nafsi yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba, rawahu Muslim. Wa min duaihi aidan, na miongoni mwa dua zake Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa anasema Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Hii dua Mtume akiiomba. Waislamu, hizi dua zihifadhini, wala hazina ugumu, unaweza ukahifadhi tu. Allahumma ati nafsi taqwaha, anamuomba Allah, anasema ewe Allah, ipe nafsi yangu ucha Mungu wake, wazakiha, itakase nafsi yangu, anta khairu man zakaha, wewe ndio mtu bora wa mwenye kuzitakasa nafsi, anta waliyuha wa maulaha, wewe ndio msimamizi wa nafsi hizi. Ya subhanallah, nafsi sio mchezo. Ndio mtu mmoja akauliza, ikiwa wewe shekhe unasema ndani ya Ramadhani mashaitani wanafungwa minyororo, hawawezi tena kushawishi, mbona tunamuona Muislamu amelewa, Muislamu amezini mchana wa Ramadhani? Vipi? Ni nafsi. Inna nafsa la ammaratun bisu. Ndio maana mtu anaopambana na nafsi, mtu huyo yupo katika jihadi kubwa sana, sio mchezo. Mtume anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema alkayisu ni mtu fatinun, ni mtu dhakiyun, ni mtu brave, mtu mwenye akili, mwenye kuona mbali, ni yule ambaye dana nafsahu, amepambana na nafsi yake. Sio mchezo kupambana na nafsi, na hiyo ndio jihadi kubwa kuliko ni jihadi ile ambayo mnafikiria nyinyi ya upanga ya kaa kule tupigane ndio jihadi. Jihadu nafsi sio mchezo. Kayis dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, akafanya mambo ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Huyu ndio alkayis katika vipimo vya dini. Dana nafsahu bimaana qahara nafsi, namwambia fanya ili uwezo unalo, lakini yeye anasema Allah hajaniamrisha hilo. Kama vile Yusuf alipopendwa na mwanamke mrembo, ana kila kitu mwanamke yule, mwanamke wa waziri Bi Zulaikha, alikuwa na kila kitu cha kumshawishi Nabiullahi Yusuf aingie katika tendo la zinaa, lakini alisema maadha Allah, najilinda kwa Allah, najilinda kwa Allah, maadha Allah. Hivi wewe fikiria mtihani huu kutokee wewe kwa takwa zetu hizi tunazozijua hizi, itakuwaje? Lakini Yusuf alisema maadha Allah, najilinda kwa Allah, siwezi kuingia katika uchafu huo. Sio mchezo ndugu zangu. Kwa hiyo kayis dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, akafanya jambo ambalo litalomsaidia baada ya kufa. Usiangalie hapa, baada ya kufa kuna mambo mazito. Hapo utaishi miaka 60, lakini kwenye kaburi unaweza kaishi miaka 500. Hivi ni vipi ndugu zanguni katika imani usiwe na akili kuimarisha nyumba ya baadaye? Lakini leo wewe utamtafuta kwenye kujenga nyumba yako fundi hodari atajenga nyumba, yule fundi ambayo sio wa kuchakachua. Lakini mbona nyumba yako ya kabri wewe hauimarishi? Unaimarisha nyumba ya dunia ambayo utaishi miaka 50 au miaka 60 au miaka 70. Kwa nini usiimarishe nyumba yako ya kabri? Utaishi miaka 100, utaishi miaka 500. Kwa nini usiimarishe nyumba hiyo? Na nyumba hiyo inaimarishwa kwa takwa. Lakini al-ajiz, mpumbavu, Katika lugha ya Mtume akasema al-ajiz, al-ajiz ni mpumbavu, ni yule ambaye ameifatisha nafsi yake kila inavyotaka kumpeleka akaifatishe. Alafu mtu huyu tamanna ala Allahi al-amani, akatamani kwa Allah kuwa kuna amani ataokoka. Anafikiria taalia 70,000 wakikaa pale watoto wa madrasa wakasema la ilaha illa Allah mara 70,000 itakuwa fidaa lahu minan nar, itakuwa ni fidia kwake na moto, na fakaka lahu minan nar. Hakuna, tunadanganyana. Uislamu hauko hivyo. Muislamu huo ni utapeli katika dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, kana yad'u, Mtume alikuwa akimwombea liman arada safaran min ashabihi, yule anayotaka kusafiri katika masahaba zake, anawaambia kwa kuwaaga, anawaambia zawadaka Allahu taqwa wa ghafara dhanbaka wa yassara laka alkhaira haithuma kunt. Angalia taqwa, huwezi wewe tamfaku ani taqwa. Mtume dua hii ya mwenye kusafiri katika masahaba zake anawaombea, anawaaga na kuwapungia mkono, anawaambia, anamwambia zawadaka Allahu taqwa, Allah akupe taqwa wewe uko uendapo, akupe taqwa, wa ghafara dhanbak, na Allah asamehe makosa yako, wa yassara laka alkhaira haithuma kunta, na Allah akufanyie wepesi, akufanyie wepesi katika jambo ya mambo ya kheri, haithuma kunta, pale ambapo utapokuwepo. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, takwa sio kutabani eti kutafuta kanzu na kofia yako mzuri. Ramadhani wewe tena suruali umeachana nazo, unasema mimi ikiingia Ramadhani sina habari na suruali, mimi nitavaa kanzu. Natafuta kilemba chako kizuri, alafu ili Ramadhani uwe mcha Mungu. Baada ya Ramadhani kutoka, Ramadhani hakuna chochote darasa ilokupa. Kama mshenzi utarudi katika ule ule ushenzi, kama tapeli utarudi katika utapeli wako, kama mwizi utarudi katika wizi wako, kama mzinzi utarudi katika kazi yako ya uzinzi, kama kidokozi mwizi, yani utarudi kule. Sasa Ramadhani ni nini? Ramadhani maana yake ikufikishe katika nini? Katika daraja taqwa, la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumil ba'th wan nushur wa ba'd. Tumalize jambo la mwisho, jambo la tano katika mambo ambayo yatanisaidia mimi na yakakusaidia wewe juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala au kufika katika daraja ya taqwa ile aliyoisema Allah, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Unaweka mstari kwenye la'allakum tattaqun. Jambo la tano, na la sita tunaweza tukaongeza suhbatul muttaqin, kusuhubiana na wacha Mungu. Rafiki zako wewe ni wacha Mungu, sio rafiki zako wale watu ajabu ajabu wale. Mzinzi mmoja hodari ndio rafiki yako wewe, unafikiri atakuingiza wapi? Mlevi mmoja mzuri ndio rafiki yako, atakupeleka wapi? Muongo mmoja mzuri ndio rafiki yako, atakupeleka wapi? Suhbatul muttaqin, uwe unafatana na wacha Mungu. Yule ambaye unamuona wewe kufatana naye atakufanya wewe uwe mcha Mungu. Hayya ala salah, hayya ala falah, atakwambia ndugu yangu tufunge duka twende tukasali. Huyu ndio awe sahibu wako, huyu ndio awe rafiki yako. Na vikazi vyako visiwe vikazi vya ajabu ajabu, vile vikazi vya mabishano tu, hakuna dira yote, wao wanabishana mipira tu na mambo ya siasa na mambo mengine. La, Muislamu siku zote atafute kitu ambacho kitamtoa kule alipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, anasema la tusahib illa mu'minan, usifatane isipokuwa fatana na mu'min, bimaana fatana na mtu mzuri. Wala yakulu ta'amaka illa taqiyun, wala asile chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Mcha Mungu muungwana, mtu mwenye kujitambua, akila chakula chako atakuombea na dua, atasema Allahumma atim man at'amani wasqi man saqani, ewe Allah mlishe yule ambaye alonilisha na mnyweshe yule ambaye alonilisha.
Asile chakula chako mtu ambaye atakuja kukutukana baadaye, kwambia wewe bana, chakula chako ulichonipa kidogo, kama unafahamu chakula kidogo, kwa nini umenialika? Ya subhanallah, mche Allah basi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza hivyo, rawahu Tirmidhi. Kwa hiyo usifatane isipokuwa fatana na mu'min, na asile chakula chako mtu mshenzi, mtu ajabu. Chakula chako awe mtu safi, mtu muungwana, mcha Mungu. Akila chakula chako ananyanyua mikono anakuombea, ewe Allah, mpe riziki huyu ambaye amenipa riziki, ewe Allah muongezee riziki mtu huyu ambaye. Ndiyo lengo la hii hadithi hapa. Allah anasema katika suratu Tauba, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. As-sadiqina ndio wao wacha Mungu. Enyi ambao mloamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe pamoja na wakweli. Wakweli kina nani? Wakweli ni hao almuttaqin. Jambo la mwisho ili tufunge khutba hii ya pili, alqira'atu fi siyari almuttaqin. Nyinyi si mnakuwa na novo. Ukiwa unakwenda zako safari, kuna mtu anatafuta novo, ile story nzuri ambayo itamliwaza katika safari yake. Sasa mimi nakubadilishia leo Muislamu, tafuta kitabu ambacho kinazungumza wacha Mungu waliopita, wasome. Kama kuna tabi'i mmoja mkubwa anaitwa Said ibn Musayyib, ukisoma moja katika historia zake, huyu bwana anasema muda wa miaka 40 hajawahi kupitwa na takbiratul ihrami nyuma ya imamu. Yaani imamu akisema Allahu Akbar na yeye yupo nyuma. Kwa nini usisome sira za watu hawa? Kwa nini usisome sira atira, sira nzuri za watu hawa, historia nzuri za watu hawa? Wanakuhamasisha katika dini, wanakuhamasisha katika kheri. Kwa nini usimsome Umar? Umar akiwa ni rais wa nchi alibeba gunia yeye mwenyewe mgongoni kwenda kumpa yule bibi aliyokuwa analia, anawadanganya watoto wake kuwa ameweka chakula juu ya jiko, kumbe hamna chochote. Umar akapita kwa huyo mwanamama, huyo mwanamama analia, kapita pale Umar akiwa ni rais wa nchi, khalifa, amiri almu'minin. Mama anasemaje? Mama anasema Umar ghafil anna, Umar hana habari na sisi. Umar amekaa kwenye kasri yake hana habari na sisi, tunakufa na njaa wala hatujui. Yule mama alikuwa ajue kama anazungumza na Umar mwenyewe. Umar alilia. Umar akaenda Baitul Mal, akaenda kwenye hazina ya serikali, akachukua gunia la ngano akalibeba mwenyewe. Kulikuwa na bodyguard wake, akasema nikusaidie mheshimiwa. Akasema na adhabu ya Allah utanisaidia nayo? Subhanallah, hao ndio tunatakiwa tusome sira za hawa. Alibeba mwenyewe gunia akalipeleka mpaka kwa yule mama, akalifungua gunia, akawatengenezea watoto kwa mikono yake, akatengeneza mikate mpaka wakala wakashiba wakalala. Umar akarudi nyumbani kwake. Wako wapi viongozi kama hawa? Wewe kwa kiongozi unatakiwa usome sira ya mtu huyu. Kwa nini umsomi Abu Bakar? Abu Bakari aliyofilisika kwa kuwanunua watumwa na kuwacha huru. Kwani usisome? Soma historia ya kina Abdullah Abdurrahman ibn Auf, sira ya wacha Mungu hawa. Wewe unasoma habari za Ronaldo, yuko sijui katika ligi ya Saudi Arabia, analipwa shilingi ngapi sijui kwa mwaka ukijumlisha, wewe inakusaidia nini? Ndugu zangu katika imani, pesa zake, wewe hakusaidii chochote. Lakini ukisoma historia za wacha Mungu, wacha Mungu watakufanya na wewe uwe mcha Mungu. Mshairi mmoja anasema, fatashabbahu in lam takunu mithlahumu inna tashabbuha bilkirami falahu. Anasema jifananisheni, fatashabbahu in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wa kheri, hata kama mkuwa mfano wao, hata kama mkufikia daraja zao za kheri walizozifanya, jifananisheni nao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika kufanana na waheshimiwa watukufu walioweka historia ya dini katika ardhi hii, falahun, ni kufaulu ndugu zanguni katika imani. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, lazima tubadilishe sasa, tufungue ukurasa mpya. Sio tunasoma tu la'allakum tattaqun, kutiba alaykumus siyamu Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mfikie katika uchamungu, ili tufikie katika uchamungu. Na Ramadhani hii mambo hayo sita ambayo niliyosoma, yako mengi, lakini kwa uchache unaweza kuyabeba sita. Basi beba moja tu, beba moja tu ufikie katika daraja ya uchamungu. Allah subhanahu, tumuombe kila siku, tusiache kumuomba tufike katika daraja ya uchamungu. Sio umetosheka tu kuwa wewe unaitwa Umar, unaitwa Suleiman, unaitwa Ali, ukatosheka ukaona pepo ni yako. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kumuomba Allah subhana amfikishe katika daraja ya uchamungu. Allah tupe taufiki kuyaendea hayo na mengine na zaidi ya hayo, ili tukutane na Allah akiwa na radhi na sisi. Ala wasallu ala nabiyikumul huda haythu amarakumullahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal du'aana, Allahumma ij'alna mimman sayudriku laylatal qadri, Allahumma ارزقنا صيام رمضان وقيامه, Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ashf mardana warham mautana wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.